Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV2? Mimi naitwa Nicky Tozi. Karibu tena hapa kwenye jumba la Mastori za Town, na leo na kukaribisha tuweze kuzungumza kuhusiana na nyimbo ambazo zimetoka siku za hivi karibuni, na hapa naenda kuwazungumzia ama naenda kumzungumzia msanii wa muziki Bongo Flava Mbosso ambaye yeye ameachia wimbo wake siku ya jana, wimbo ambao unaitwa Darasa la Saba. Kiukweli mimi nimesikiliza mashairi ambayo Mbosso ameandika, lakini pia nikatazama na ile video nikasema huyu Mbosso anastahili kupewa nyota 5 kwa kile ambacho anakifanya. Mbosso ni moja ya waandishi wazuri sana pale inapokuja kwenye swala la uandishi, mashairi yake waga yametulia sana. Nadhani unaungana na mimi kwa kama unamfuatilia vizuri Mbosso. Tukirudi nyuma kipindi ambacho yuko Wasafi, kipindi ambacho kabla ya Wasafi, wakati yuko ya Moto Bendi, ukiwa ukisikiliza kile ambacho anakiimba unaona kabisa mashairi yake amekaa chini, ametuliza kichwa, akaandika, akafikiria, ndio akapata jambo ambalo tunapata nafasi sisi ya kusikiliza kwenye nyimbo zake, au sio? Nikirudi kwenye wimbo wake ambaye ameutoa siku ya jana, wimbo wa Darasa la Saba, kiukweli nimesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho na nimetazama pia video yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kiukweli ni bonge moja la video. Sijui kwa wewe ambao unanisikiliza hapa sasa hivi, video ya Mbosso Darasa la Saba, I don't know wewe unaipa asilimia ngapi? Hebu niambie kwanza kama umekwisha kuitazama video ya Mbosso Darasa la Saba kuanzia mwanzo ulivyoitazama mpaka video inakwisha, unaipa asilimia ngapi? Lakini pia nikwambie video ya Mbosso siku ya jana hiyo hiyo, baada ya kutoka masaa kadhaa, video ikafika namba 1 trending. Yani ninavyozungumza nawe sasa hivi, wimbo wa Mbosso Darasa la Saba uko namba 1 trend huko YouTube. So kidizani kama Mbosso amekuja na speed yake ya 5G. Mbosso ni msanii ambaye hahitaji kiki ili mziki wake uweze kwenda mbele, you understand? Yani Mbosso anafanya kazi, na Mbosso of course ana mashabiki zake ambao tayari ameshawaweka. Yani kuna mashabiki ambao tayari ameshawaset na ambao wanapenda kile ambacho Mbosso yeye anakifanya, you understand eh? Na Mbosso waga actually mimi personally waga nafananisha Mbosso na Alikiba kwa sababu Alikiba yeye ni mmoja wa wasanii ambao ameshawaseti mashabiki zake. Yani Alikiba na mashabiki ambao hata Alikiba afanye nini wao watamsupport. Sijui unanielewa vizuri. Na nikirudi kwa Alikiba, Alikiba pamoja na msanii wake hivi karibuni nao wameachia wimbo wao mpya, wimbo ambao ameshirikishwa na msanii wake Vanilla. Kwa hiyo mimi kusema kushirikishwa na Vanilla ni nyimbo ya familia, you understand, kwa sababu Vanilla ni msanii wake na of course yupo kwenye record label yake, na kufanya wao kazi pamoja inaonyesha ni kiasi gani they are good. Na of course wimbo umepostiwa kwenye YouTube channel ya Vanilla, lakini wamecollaborate, na maana video inaonekana kwenye YouTube channel zote za hawa wasanii wawili, Alikiba pamoja na Vanilla. Na naomba nikwambie wimbo una siku 7 tangu umetoka na una views 708,000. Imagine wimbo wa Mbosso umetoka jana una views 900,000 na zaidi huko, lakini wimbo wa Vanilla na Alikiba umetoka una siku 7 una views 700,000. Na nimeona baadhi ya watu wanazungumzia kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho kinamfelisha Alikiba ni promotion. Alikiba ni bahiri sana na hajui promotion, kumradhi, watu ndivyo ambavyo wanavyosema kwenye mitandao ya kijamii. Ukitazama Mbosso video yake, amini wimbo wake kabla unatoka alianza kuweka vititiza, though hata kwa Vanilla pia niliona alifanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii, alikuwa akiwahoji wasanii kuhusiana na tamu na chungu, lakini matokeo yake, mapokeo ya YouTube, najua YouTube numbers zidanganyi, you understand? Unaweza ukasema labda Mbosso kanunua views, lakini hicho kitu hakiwezekani kwa sababu ametoa ngoma yake jana na jana hiyo hiyo ngoma imefika hadi namba 1 trend. Unajua unaponunua views, wale views wanakuwa ni roboti. Kwa maana hiyo YouTube hawawezi kuirecommend ngoma yako ikafika namba 1, itachelewa sana. Lakini kwa Mbosso tunaona siku hiyo hiyo ya jana mzigo umefika trending namba 1. Na nikirejea kwa namna ambavyo watu wanavyozungumza kwenye mitandao ya kijamii, Alikiba ni bonge moja la msanii na amebarikiwa kuwa na wasanii wenye vipaji sana pale kwenye record label yake. Lakini swala ni moja tu ambalo linamfelisha Alikiba, hawekezi kwa wasanii wake. Alikiba ni bahiri. Niliwahi kupiga story na Elimanda hapa akasema Alikiba ni bahiri na ndio maana Kuna namna ngoma zake hazifiki kule, hata ngoma za wasanii wake hazifiki kule ambapo wasanii wa record label nyingine kama Wasafi, wasanii wao ama ngoma zao waga zinafika mbali zaidi. Alikiba hainvest kwenye promotion. You feel me? Yani Alikiba ni mtu ambaye ngoma ikitoka anaamini yeye ana mashabiki zake kindakindaki watamsapoti na atafika pale ambapo yeye anataka. Na nilizungumza na Elemando, anasema Alikiba amerizika sana, you understand eh? Na kweli ukiangalia kwa mfano kama ngoma ya Vanilla na Alikiba ambayo imetoka ni bonge moja la ngoma, ina mashairi mazuri, video nzuri, lakini why not fail? Kwa sababu ya promotion. Promotion kama ukienda hata kwenye ukurasa wa Instagram wa Alikiba ameshare mara kadhaa tu. You understand? Hii vitu unajua vinahitaji kelele sana, inabidi mtu mpaka ile ngoma yako inabidi uposti mara kadhaa, posti, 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 isikilize. Unajua kuna ile the more unasikiliza nyimbo ndo the more unavyozidi kuipenda, you understand? Kwa hiyo I don't know, mimi labda ningependa nisikie maoni yako wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi. Ama nisikie komenti yako kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kinachofelisha Alikiba ni kweli kuwa ni Bahiri, ni kweli hainvest ama mashabiki ndio ambao wanamwangusha Alikiba? Kwa sababu hii ngoma imetoka na siku 7 na views 700,000. Ukirudi kwa Mbosso, Mbosso video imetoka siku moja na views 900,000. Kwa maana hii Mbosso amewafunika Alikiba pamoja na Vanilla. Hebu niandikie maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV2. Nasubiri kuona comments zenu nyingi sana. Ni kweli kuwa Mbosso ni mkubwa kuliko Alikiba? Nikisema ukubwa sina maana ya ukubwa kuwa legend kwa kwenye game kwa muda mrefu, ama niseme ama niulize hivi, nitengue kauli. Huu ni wakati wa Mbosso zaidi na si Alikiba. Alikiba anafeli wapi? Tuandikie comment yako hapo chini. Mimi naitwa Nicky Tozi kwa mara nyingine, mpaka baadaye. Bye bye.